Nikikuta haina madhara, ina faida, tutapima wingi wa hasara au faida, alafu nitakuja kwenu, tutaongea. Mkikataa tunatupa, mkikubali tunapokea. Sivyo nilivyosema? Niliahidi kwamba nitarudi. Uongo ukweli? Ni kweli nilisema nitarudi. Ndugu zangu, sijarudi. Lakini pia nimepata majibu. Na majibu ya kwanza katika kikao kile niliambiwa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akasitisha yale machimbo. Mliniambia, hamkuniambia? Nilipokwenda kufanya utafiti nikagundua ni kweli. Sasa kama waziri mkuu amesimamisha, wa kuyaanzisha ni nani? Kauli ya waziri mkuu anaitengua yeye mwenyewe au anatengua wa juu yake na sio vinginevyo. Tumeelewana wana Magamba? Kwa hiyo hata kama ningekuwa na shauku ya namna gani, kauli ya waziri mkuu nilikuta iko pale. Tutasubiri mpaka waziri mkuu akiamua yeye akaridhika mwenyewe kwa kushauriwa na watu wataalamu wake, akaamua kwamba ichimbwe, atasema yeye. Sasa jana katika mkutano uliofanyika hapa juzi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nilisikitishwa kwa kweli. Na baada ya kusikitishwa jana tukakutana. Nilipokutana na wenzangu na kamati ya siasa jana, nikafahamu kwa nini watu wamereact namna hiyo, kwa nini watu wameongea maneno mengi. Na katika jambo ambalo nililifahamu jana ni kwamba kuna gazeti limeandika kwamba mkuu wa wilaya amekubaliana na wanakijiji wa Magamba kuchimba bauxite ya mlima ule na wananchi wameridhia kwa moyo moja, jambo ambalo sio la kweli. Niliposoma lile gazeti nikafahamu kibinadamu, hata ingekuwa ni mimi nakuta ng'ombe wangu anauzwa alafu naambiwa mimi nimeridhika, hata mimi ningechukia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wananchi wa Magamba niliwaelewa katika hilo kwamba yako mambo yaliyosababisha mkakasirika, lakini maandishi ya gazeti lile, na hata leo nimepiga simu kwenye gazeti nimewaambia wanithibitishie kama kikao changu kiliridhia, kama sivyo nitawapeleka mahakamani.
Asante. Asante, asante. Asante mheshimiwa.
Nitawapeleka mahakamani ili iwe fundisho, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja anakaa anaandika anachowaza, anagombanisha serikali na wananchi. Ndugu zangu, tuko sawa? Ninakumbuka niliuliza wangapi wanataka tuchimbe, wakina mama mlikuwa mmekaa pale, zaidi ya nusu mlisema hatutaki, si ndio? Mlisema hatutaki, na kuna wachache walisema tunataka, si ndio? Wachache walisema tuwe wa kweli, tusikilizane, tusikilizane. Wakina mama na wengine huko walisema hatutaki, wako waliosema sawa, lakini hatutaki zilikuwa zina sauti kubwa. Sawa jamani, ukweli unamweka mtu huru, na mimi sijaja kudanganya mtu hapa, kwa sababu mimi sio mfanyabiashara na wala sina maslahi yoyote nitakayopata kwenye bauxite. Na baada ya kufanya tafiti wakati najiandaa kurudi kwenu, niligundua kwamba 75% ya udongo wa Lushoto ni bauxite,
Asante sana.
sio Magamba tu. 75% ni bauxite, lakini haichimbiki. Kwa nini? Zile sababu sitazileta kwa wananchi, lakini haichimbiki.
Ndio.
Sawa, hakuna uhusiano wowote kati ya matatizo yetu tulionayo na uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ndio unaotupa sauti ya mtu mnayemtaka nyie, sio mnayemtaka mimi, mnayemtaka nyie kwamba awe sauti yenu.
Bobo.
Sasa msipomchagua huyo akuwa sauti yenu, nani ataongea kwa niaba yenu? Tuchague viongozi wetu kwa sababu hao ni sauti yetu. Na mimi nasema mnichagulie kiongozi mzuri, ili nitakapotoa maelekezo yangu basi yapokelewe vizuri na yakatekelezwe vizuri.
Unakabidhiwa leo.
Unichagulie kiongozi Mzuri mnayemtaka nyie. Kama kulikuwa kuna shida mnajua nyie. Kwa hiyo mimi niombe sana tuendelee na uchaguzi kwa sababu ya muda na Ijumaa, lakini tufanye uchaguzi kwa amani. Kauli yangu mmeisikia, walioipindisha Mwenyezi Mungu atahangaika nao, walioinyoosha nasema inshallah, wanaojua ukweli wanaitikia ndio. Sawa jamani? Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru na kuwatakia uchaguzi mwema. Mniletee kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mnayemwamini kwamba yeye anaweza kuwa sauti yenu kweli kweli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wewe ndugu zangu, nimewaelewa sana, lakini katika kuwaelewa pia bado wako watu walionikosea. Walinikosea kwa nini? Walinikosea kwa kuniwekea maneno mdomoni. Sawa jamani? Tunaweza tukaongea mengi, lakini kikao ni kauli za mwisho za kufunga kikao.
Asante.
Na kauli za mwisho za kufunga kikao ni kwamba ngojeni na mimi nikasome nikachunguze, nitarudi kwenu. Wako watu wanasema nilisema tutachimba, kama mkija na panga mimi nitawapiga risasi. Ndugu zangu, kauli hiyo nilitoa mimi? Si hapana. Kwa hiyo wanaosema hivyo maana yake hizo kauli wameniwekea mdomoni, si ndio?
Ndio wamesema.
Na wenyewe niwaunganishe na gazeti au niwasamee?
Unganisha.
Niwaunganishe waende mahakamani?
Unganisha.
Sawa, walioniwekea maneno mdomoni mtakwenda kuthibitisha maneno yenu.
Asante mbunge, asante mheshimiwa, asante.
Sawa jamani? Kwa sababu sio jambo jema kusema kwamba DC ameuza mlima.
Ndio.
Hakuna mlima uliouzwa.
Asante.
Wale wameamua kuandika, lakini kuna mtu yuko pale kwenye ule mlima? Si hakuna. Kuna mahali pamesainiwa kwamba tayari makubaliano yameingiwa. Jibu ni kwamba hakuna.
Hapo amebadilisha hapo.
Hakuna. Na msinilazimishe kutokuwasamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka tutoe msamaha. Lakini wasipofanya hivyo watakutana na mkono wa sheria. Sawa jamani? Sio jambo jema kuniwekea maneno mdomoni kwamba ninajiandaa kumwaga damu. Sio ukweli. Na nilisema kwamba kama ina shida yoyote sitaki mnililie nikiwa kwetu Manyara.
Asante sana, asante, asante sana.
Sikusema hiyo kauli. Ndugu zangu, nilisema sikusema? Nilisema kama kuna madhara yoyote, aidha ya kimazingira, aidha ya kiafya, aidha ya kiuchumi, sitaki siku moja siko hapa mkanililia mimi kwa sababu nitakuwa niko nyumbani kwetu Manyara. Nilisema mbele yenu kwamba usalama wenu ndio kipaumbele changu na nitahakikisha kwamba mko salama wakati wote. Ndio maneno niliyosema mwishoni mwa kikao mkutano wangu. Mengine mmeniwekea mdomoni.
Hata hapa Nkwenda.
Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunafunga hilo la bauxite kwa sura hiyo kwamba kauli aliyeitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na maana anayeifahamu sawa sawa na ataitengua ye mwenyewe. Ninaomba hilo mimi ninawe. Sawa jamani?
Umeongea.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa leo sio kwa kuongea mambo mengi, lakini niseme neno moja tu au mawili. Juzi Jumatano tulikuwepo hapa kwenye kikao tukakiandaa vizuri, lakini nikawaaga tena nikawaomba mkarizia, baada ya kuwaona wagombea nipige kura yangu. Ile kura sijui iko kwenye boksi au bado imetolewa, lakini mimi nilipiga kura yangu. Lakini tukiwa kule Migambo, kule Mkuzi, tukasikia huku jambo limeharibika. Tulitamani kurudi, lakini kimsingi hata tungerudi tusingekuwa na majibu ya maswali yenu. Lakini shukuru kwa kipekee, baada ya maswali yenu mengi, kamati ya siasa ya wilaya imekaa, akiwepo DC. DC ameridhia. DC kuna mahali au kuna sehemu au kuna taarifa ambazo hakuwa amezipata kama ilivyokuwa baada ya kumsikiliza.
Lakini kwa kuwa yeye naye ana mdomo na si bubu, atasimama kuzungumza nani, lakini ni baada ya kumsikiliza na kuongea kwenye kikao hicho nikiwepo. Sasa nimetaka niyatangulize maneno hayo ili usije ukafika mahali ukamchukia mtu, kumbe yawezekana kuna mahali amepotoshwa.
Ukikamata mkono wangu ni vizuri.
Mnaenda kuotesha leo, mtakaa nao kwa miaka 5. Mkiotesha mmea ambao hautoi matunda, mtakaa nao kama ua. Matunda hayo mtayasikia kwa vitongoji vingine. Nini cha kufanya? Tujitathmini, tujitafakari. Tusifanye jambo ili siku ziende. Tufanye jambo ili maendeleo yanapokuja kuwe na watu watakaoweza kuyapokea kwa haraka na wana Magamba tuweze kunufaika nayo. CCM oye! Tumekuja na kiongozi wa serikali, tunao viongozi wa chama. Lile ambalo halijakaa vizuri, naamini litakaa vizuri. Kile tunachotamani kukisikia tutakisikia. Ili hali tulimtanguliza Mungu, atakaa na sisi mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao. Na tuamini kwamba uchaguzi huu kama utafanyika utaisha salama, na tutapata kiongozi aliyeandaliwa na Mungu. Siku zote wagombea wanakuwa ni wengi. Matamanio ya sisi binadamu, tunayemtamani inawezekana asipite. Aliyeandaliwa na Mungu kwa namna yoyote ile ndiye atakayesimama kutuongoza kwa miaka 5. Kwa inawezekana juzi uchaguzi huu kushindikana, Mungu alikuwa hajapanga. Aliyepangwa sasa ni wakati sahihi, ataenda kusimama, atatumikia kwa miaka 5. Wana Magamba tusikate tamaa. Mama yangu ameongea kuhusu rais. Rais, ili maendeleo yafike Magamba, ni wale viongozi tutakaowasimamisha wakapambane vitu vitakapofika pale Lushoto viweze kusogea kufika Magamba. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mimi niwaambie nawapenda sana, tuko pamoja. Mungu yupo na sisi, uchaguzi utafanyika na utaisha salama. Mwisho wa siku atatangazwa kiongozi ambaye sisi tumeamua kumchagua, lakini Mungu ametuelekeza sisi tukamchague. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikia.
Kuona kwa uungwana wako uliokuonyesha hapa na ulipotoka. Mimi najua watu wa Manyara nimeshaishi nao sana, mimi nimekulia Arusha. Watu wa Manyara nimeshaishi nao sana, ni wastaarabu mno, na ustaarabu huo umeudhihirisha wewe. Kama umeudhihirisha wewe, mimi nafikiri mtu wa muhimu kuchukulia hatua ni mtu wa gazeti na muandika muktasari, kwa sababu ulichoongea sicho alichoandika. Hawa wengine wote, kwa mfano viongozi wa chama, viongozi wa chama walipelekewa malalamiko. Kwa hiyo malalamiko yaliyopelekwa kwa kiongozi labda wa chama, yeye ndiye atakayoyatoa atakapohojiwa kwamba kwa nini uchaguzi ulishindikana. Kwa hiyo yeye atanukuu kutoka waliomletea vyanzo vya habari. Kwa hiyo kwa sababu tumeamua kulimaliza hili kwa hekima, tusiongeze mnyororo wa usumbufu ambao utakuja kujitokeza mbele. Asante sana kwa hilo.
Mheshimiwa DC, tunashukuru sana kwa majibu mazuri uliotupa. Kwa kweli sisi wa mama tulikuwa tunajiuliza tutabebaje watoto wetu kuhama nao hapa. Ila ombi langu moja linalonikera mimi binafsi na labda na wenzangu wakinisikia ninachokiongea. Hapa Magamba tunachagua viongozi. Tunawapenda wakati wanapotoa sera zao. Wanatoa sera nzuri sana hadi wanatushawishi wananchi tunawachagua. Ila baada ya kuwachagua hawaendi sawa na sera zao. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kwanza hii Magamba yetu kuanzia kuna hii miaka 5 tayari tumeshagawanyika. Kuna Wambugu na Wasambaa. Magamba hii mwenyekiti tunamchagua sisi wenyewe, halafu baadaye tunagawanyika, kuna Wambugu na Wasambaa. Unakuta wakati wa mikutano kuna mikutano ya Kosti na mikutano ya huku. Kwa hiyo mnakuja mnaongea hoja haziendani. Wakosti wanaongea hoja zao, wa huku wanaongea hoja zao. Baadaye zikikutana tayari kuna mkanganyiko. Sasa leo hii tunaomba, juzi kweli tulikataa kwa ajili ya bauxite, lakini leo tunawaomba watusikilize hao wagombea. Endapo tutamchagua mtu na chama kitadhihirisha huyu mtu aliyechaguliwa na wananchi anafaa, huyo mtu awe makini sana na sisi. Jambo lake la kwanza atuunganishe.
Safi sana.
Kwanza tukishaunganishwa tukajuana hakuna Mbugu na Msambaa, kwa sababu tutauana wenyewe. Leo atatokea Mbugu mbele yangu sitamuelewa, kwa sababu amekaa kikao chake na mimi Msambaa nimekaa kikao changu. Akileta cha kwake sikielewi, tunapishana hivi. Lakini tukiwa kitu kimoja hakuna umbugu na Usambaa tena. Kwa hiyo huyo kiongozi leo atakayetaka tumpe kura zetu na nyie mkamrizia, chonde chonde ahakikishe hakuna umbugu na Usambaa. Hilo ndo la kwanza. La pili, tupewe sehemu maalum ya mikutano yetu. Hamna mkutano wa kwa Wambugu na mkutano wa Kosti.